Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha usafiri wako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa fursa ya kupata elimu ya kujua masuala mbalimbali yanayohusu usafiri. Na hapa leo nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambapo nitakutana naye mhandisi Michael Jackson Kyando, mtaalamu huyo masuala ya usafirishaji. Na kubwa tena leo tutaangalia engine diagnosis. Namna ya kuweza kufanya diagnosis kwenye matatizo kadha wa kadha katika engine. Lakini kuna kubwa ambalo tumekuwa tukilishuhudia mara kadhaa, unakuta gari unawasha, baada ya muda linazima. Kuzima zima huku kuna maana gani? Na tunafanya diagnosis ili kuweza kugundua changamoto zilizopo katika hiyo engine. Na je, pengine dalili zipi zinaweza zikapelekea engine yako ikawa na tatizo kama hilo? Kwa hayo yote na mengine mengi, mtaalamu atakwenda kuyafafanua hapa, kuelezea kwa kina zaidi. Cha msingi tu usikae mbali na runinga yako tafadhali, mwite na mwenzio aweze kuwa pembeni hapo, aweze kushuhudia hili linalokwenda kutokea hivi sasa. Yako mengi mazuri yanakuja, tafadhali usiondoke, endelea kuwa nasi. Naam, haya mtaalamu, karibu sana katika kipindi cha usafiri wako.
Karibu pia NIT.
Shukrani sana.
Yeah.
Leo tutaangazia changamoto kadha wa kadha katika engine na hasa swala zima la kumisfire pamoja na masuala mazima engine kuwaka alafu baada ya muda linakuja linazima.
Mm. Na kuzima. Sawa.
Pengine haya yamesababishwa na nini? Kwa sababu tumekuwa tukisikia kesi nyingi sana, watu wamekuwa wakisema bwana, unakuta Mzinga bwana, gari yangu. Sasa wengine wakidhani kwamba pengine mimi nitakuwa na maelezo ya kina zaidi.
Ina misi, ina misi.
Unajua kikaa na waridi wanakuambia unaweza ukawa unanukia.
Of course, ni kweli.
Japokuwa yako baadhi, unakuta mtu unamsikiliza afu unamwambia hilo si unafanya hivi.
Sawa, nafikiri umejifunza mengi.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Lakini sasa nikaona nisilibebe peke yangu nikalinywa, lazima nililete hapa kwa mtaalamu ili uweze kutoa tiba kidonge katika hili ambalo lipo.
Sawa. Mm. Mm, mm.
Kwanza tunaanza na engine kumisfire, alafu baadaye tunakuja kwenye engine kuwaka alafu linazima.
Mhm. Aha, okay. Kuwaka na kuzima.
Hem, tuambie nini kwanza engine misfire? Tumekuwa tumesikia engine na misi na misi, kuna kumisfire. Ili twende kwenye uelewa pamoja na mtazamaji wetu.
Mm, mm, mm.
Engine kumisfire.
Sawa sawa. Kumisfire kwa injini maana yake ni kwamba injini kama tunavyofahamu inavyofanya kazi, inafanya kazi kwa zile stroke, nafikiri unakumbuka ile induction, compression, power na nini.
Kapigwa.
Sasa ile power ndio inatoa nguvu, inachoma mafuta na nguvu inatoka, mechanical energy inatokea, inaendesha mitambo yetu. Sasa tunakuwa na cylinder. Cylinder ni zile tuseme majiko yetu ambayo tunatumia yale. Cylinder 4, 6, 8, 10, inategemea. Kwa hiyo kila cylinder inatoa power kwa muda wake, tunaita firing order. Yaani kuna timing ambayo toa namba 1, namba ngapi, namba ngapi, afu zikishaisha anaanza tena namba 1. Haziendi 1 2 3, ila kuna ile tunaita firing order, na kila engine yenye cylinder kadhaa ina firing order yake. Sasa unapokuja kusema ina misfire, lakini watu wengi wanasemaga ina miss. Bana, jamaa amesema engine ina miss, inafanya nini? Maana yake ni kwamba kuna silinda mojawapo au mbili hazifanyi kazi kabisa au hazifanyi kazi kwa kiwango kinachotakiwa, na zingine zinafanya kazi vizuri au chini ya kiwango. Kwamba nyinyi mko wanne, lakini mmoja anategea, mmoja anafanya kazi vizuri, wawili wanafanya kazi kwa kati. Kwa hiyo utakuta nyinyi kati yenu hapa wale ambao wanategea wale ndio tunasema wana miss. Kwa hata zile cylinders zile ambazo hazifanyi kazi vizuri ndio zinazo miss. Sasa nafikiri kuna wakati tulifanya kipindi fulani lakini hakikuwa kwenye athari. Yaani nini kinachosababisha engine tulifanya kuna kitu kinaitwa engine balance test. Nafikiri unakumbuka, lakini ile ina uhusiano moja kwa moja na hii hapa.
Naam.
Lakini tulikuwa tunataka tujue nini ambacho, yani ni silinda ipi kati ya zile 4 au 6 ina miss. Tukaeleza namna nzuri au rahisi ya fundi au mtu yoyote ambaye anaweza kaa sio fundi akataka kujua hivi ni ipi ambayo ina miss. Kwa hiyo unaposema misfiring ni silinda mojawapo kuto kufanya kazi kwa kiwango kilichotegemewa. Aidha isifanye kazi kabisa au ifanye kazi nusu ya kile kiwango au chini ya kile kiwango. Kwa sema kuna silinda ina misfire, inasababisha sasa injini kutokuwa na nguvu zile zinazotakiwa. Hiyo ni moja ya sababu ambazo injini inaweza ikafanya kazi chini ya kiwango, yani haina nguvu, kwa sababu kuna nguvu ambayo inatakiwa kuzalishwa haizalishwi, inataka kuzalishwa haizalishwi. Kwa hiyo utakuta kuna kazi ambazo injini inaweza isifanye. Kwa hiyo sasa kuna injini za aina mbili, kuna hiyo diesel na petroli. Kwa hiyo kila mmojawapo ina aina yake. Kwa leo nafikiri tutazungumza vizuri hasa Kwenye injini ya petroli.
Engine ya petroli.
Kama tukipata muda mzuri tena baadaye tutazungumza na injini ya diesel, lakini kwa leo ni petroli.
Haya, kwenye upande wa petroli. Haya, tuambie sasa, tukienda sasa hapo hapo kwenye engine ku misfire.
Ya kumisfire.
Nini kinasababisha engine na misfire? Sababu zake hasa ni nini mpaka kupelekea katika zile kukosekana, moja wapo ikawa inategea?
Sawa, sababu ziko nyingi nyingi sana, lakini cha kwanza ambacho natakiwa tujiulize ni kwamba nini kinachosababisha injini iwake vizuri, yaani mpaka injini tunasema kwamba sasa imewaka, nini ambacho kinasababisha? Kwa sababu pale tunawasha moto, tufanye tuelewe hiyo. Na moto unataka vitu vitatu. Unataka fuel kwa maana ya mafuta, au kama ni nyumbani unakoka kuni, basi lazima uwe na kuni au uwe na mkaa au uwe na gesi. Lazima kuwe kuna fuel, hiyo namba moja. Namba mbili, lazima uwe na oksijeni. Oksijeni kwa maana ya hewa ambayo inakwenda kusupport yule mwako. Lakini cha tatu, lazima uwe na joto. Joto kwa maana ya heat. Ndio maana tunatumia kiberiti, tunatumia wakati mwingine kucompress kupata hewa ipande joto na pressure na vitu kama hivyo hapo. Kwa vitu vitatu hivyo, kwa maana ya fuel, hewa na joto, ndio vinavyoleta moto. Unaona sasa, kati ya hivyo kimojawapo kitasababisha injini kumisi. Kati ya hivyo ambavyo tumevitaja, kama kuna kimoja hakitakuwepo au kitakuwa nusu, basi injini itamisi. Kwa mfano, tusema kwamba kwa sababu tunazungumzia petroli, lakini ngoja tuanze na mfumo ambao unaleta joto ambao ndio ile ignition system. Ignition system inaweza ikasababisha engine kumisfire. Kwa maana kwamba kwa sababu gari za siku hizi za petroli unajua kila cylinder ina coil yake. Nafikiri tuliwahi kuzungumza hiyo. Zamani ilikuwa coil moja cylinder zote, ile coil ambayo inasababisha voltage kupanda kutoka 12 mpaka kwenye zile mahitaji ambayo engine inataka. Kwa hiyo kwa sasa hivi coil moja, kama gari yako inatumia coil moja kwa kila cylinder, ikileta shida ina maana haitachoma vizuri mafuta, inabidi kwa hapo utakuta engine yako ina miss. Au zile spark plug zile, kama spark plug moja au mbili hazichomi vizuri, zimeshaanza kuchoka au kulitokea tatizo zikawa zimeloa na nini, kuna uwezekano mkubwa sana kutokea misfire. Kwa hiyo mara nyingi sana tunachokiangaliaga cha kwanza kabisa tunaangalia ule mfumo wa uchomaji wa mafuta ambao tunaita ignition system, kama uko vizuri. Hasa hasa tunaanzia na zile spark plug, alafu tunakuja kwenye zile coil zake, kama kila engine, kila cylinder ina coil yake. Lakini kuna engine zingine coil moja zinapeleka kwenye cylinder mbili, mbili, mbili. Lazima uangalie kwamba je, ziko vizuri. Kwa kama spark plug ziko vizuri, basi coil itakuwa ziko itakuwa kuna shida. Unasema hapana huyu, kwa sababu kutokea kwenye chanzo, kama ni betri haiwezi kusababisha engine kumisfire. Betri yenyewe inatoa umeme kama ulivyo na ina supply kwa wote. Kwa kama betri ina shida, basi engine nzima ina shida. Lakini ukiona kwamba ina misfire, maana yake ni kwamba either spark plug mojawapo haichomi au ni coil mojawapo haifanyi kazi. Kwa sababu hapo engine ina misfire. Lakini ina misfire kwa sababu gani? Ndio tunaanza sasa kimoja kimoja. Kwamba inawezekana ni spark plug, inawezekana ni coil ambazo kwenye engine ambazo zinafanya kazi coil moja moja. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza kufanya engine ika misfire. Kumisfire utaona kabisa kwamba kuna wakati inaunguruma vizuri, kuna wakati inashusha mungurumo. Kuna wakati inaunguruma vizuri, yani engine haiko comfortable kama vile ambavyo umeizoea. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili inaweza ikasababishwa na mfumo wa mafuta. Mafuta kutoka kwenye tenki. Tenki lina supply mafuta kwenye mfumo mzima. Kwa hiyo hata kama tenki labda lina uchafu tuseme, basi misfire kutokea ni mara chache, kwa sababu kama ni uchafu maana itaziba mfumo mzima, utakosa mafuta ya kutosha au utakosa mafuta yote. Hata kama ni pampu, pampu yenyewe ina pampu mafuta kwenye mfumo mzima. Kwa hiyo tunaiondoa hiyo pampu, lakini tukisogea sogea tunakuta kwamba magari ya petroli ya siku hizi yana kitu tunaita fuel rail ambayo sasa hayana carburetor. Yana fuel rail. Kuna reli moja ambayo inatunza mafuta mle ndani. Ikitunza mafuta, kuna nozzle ambazo ndo zinapeleka mafuta kwenye kila silinda kama vile spark plug zinavyofanya. Kwa hiyo inawezekana mojawapo ya nozzle zile ina shida, imeziba kidogo, haifanyi kazi vizuri na vitu kama hivyo. Nozzle mbili kati ya 4 au kati ya 6 hazifanyi kazi vizuri. Kwa kama hazifanyi kazi vizuri, zinapeleka mafuta kidogo, Au hazipeleki kabisa, basi ile cylinder ambayo inategemea nozzle ile ambayo imeharibika, basi ita misfire. Utakuta engine inakwenda vizuri, inakwenda vizuri, ina miss, inakwenda vizuri, ina miss. Kwa hiyo kama uliona mfumo wa uchomaji uko vizuri, basi unaangalia na mfumo wa mafuta, hasa hasa kwenye nozzle ambazo zinasababishaga engine kumisfire, kwa sababu inawezekana zisifanye kazi kwa vile ambavyo ulitegemea kutokana na nini? Kutokana na uchafu ambao mara nyingi mafuta yetu ambayo tunayanunua sio masafi kivile. Hasa hasa tunasemaga yale mafuta tunanunua kwa videbe huwa yanakuwa yana uchafu fulani ambao mfumo unaweza ukabeba uchafu kutoka kwenye tenki ukaenda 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 mpaka kwenye nozzle ikaziba. Kwa hiyo ni sababu namba 2. Labda
Ya masuala mazima ya mafuta yenyewe. Lakini tukija katika upande wa hewa
umezungumza jambo zuri, kwa sababu tumesema hewa nayo inachangia. Hewa inachangia kwa maana kwamba katika ile mfumo wa hewa kutoka nje mpaka inaingia kwenye engine kuna tunaita air system duct. Sasa inaweza ikasababisha wakati mwingine kwamba kuna leakage ya hewa haiendi nyingi, labda pipe ile hose ya hewa imekatika, ina crack. Kwa hiyo kuna wakati kama unataka nguvu kubwa hewa ile inatoka. Kuna, yani haifiki kule kwenye engine, inaishia njiani. Kwa kuna wakati inakwenda nyingi, kuna wakati inakwenda kidogo. Kuna wakati inakwenda nyingi, kuna wakati inakwenda kidogo. Ikienda kidogo manake ile nguvu ya engine kule inapungua kwa kiasi kikubwa. Ikienda nyingi nguvu inaongezeka. Kwa hiyo inategemea na ile hewa inakwenda kiasi gani. Kwa hiyo kuvuja kwa hewa njiani huwa kunaweza kusababisha engine ika misfire. Na hiyo sasa ndio hata tatizo lingine lile ambalo tumelizungumza la engine kuwaka na kuzima ghafla. Wakati mwingine inasababishwa na hiyo, kwa sababu unaweza ukasema umewasha, kumbe kulikuwa kuna hewa njiani ikaingia vizuri, lakini baadaye engine inataka hewa, ile hewa inatoka. Kama ile crack ni kubwa sana, engine itawaka na kuzima. Kwa hiyo sababu ya mfumo wa hewa inaweza kusababisha matatizo yote mawili, kumisfire kama tatizo ni dogo sana, lakini kama tatizo ni kubwa, engine inaweza ikawaka na ikazima, na kwa utakuwa unawasha inazima.
na kuzima. Ina maana tuseme ndo shughuli imeishia hapo kwenye swala zima la engine kumisfire, ama hata kwenye engine yenyewe na kunaweza kuwa kuna mushkeli yoyote, tukiachilia mbali mafuta, moto na hewa, kuna jambo jingine huenda likapelekea.
Hewa na hiyo. Sawa sawa. Jambo lingine ni engine yenyewe kama ulivyosema, inaweza kusababisha ikamisfire, kwa sababu engine tunasema ni ile piston na ile cylinder na pale kwenye combustion chamber pale ndio panaposababisha engine ifanye kazi vizuri. Sasa ile piston ina rings. Zile rings kuna rings ambazo tunaita compression rings ambazo kazi yake ukishaingiza mafuta na hewa, kazi yake ni kuziba vizuri, kufanya sealing ile hewa na mafuta visiende, visitoke vikatoroka, kwa sababu tukichoma vile ndio vinatusababishia tupate nguvu kubwa ya kutosha. Kwa hiyo viki escape vikienda kwenye sample ya oil kule, na maana vitakavyochoma huko itakuwa ni vichache. Kwa hiyo kama rings ile ya compression imekwisha, imesagika, inaweza kusababisha kumiss. Sasa zile wakati mwingine utakuta engine namba cylinder namba 1 rings zake zimekwisha kuliko ni namba 2 na namba 3. Kwa ile ambayo itakuwa imekwisha sana, basi utasababisha nini? Utasababisha kumisfire, kwa sababu ikifika pale wakati inatakiwa kufanya power inakuta ile hewa ni kidogo na mafuta ni kidogo, kwa sababu yote yamekimbilia kwenye sample, yamebaki kidogo kwenye engine. Kwa hiyo ukichoma yanabaki kidogo, yanatoa nguvu kidogo. Kwa hiyo pale patakuwa panatoa nguvu kidogo. Kwa hiyo engine inaweza kusababisha kwa namna hiyo, lakini mpaka ufanye, yani kuna vitu ambavyo unaweza kufanya mtu tu wa kawaida, sio mpaka fundi ambaye yani wakati mwingine unajua ukiwa na gari unaweza ukatoa hata spark plug ukaikagua, unaweza ukatoa hata hizi nozzle, unaweza ukaiona tu kwamba hii hapa nozzle haichomi kwa kuchomoa tu ile waya ambao unapeleka umeme kwenye nozzle, na hata hewa, ile mfumo wa hewa unaweza ukafanya hivyo, lakini ikifika kwenye engine kuona engine inafanyaje kazi, hapo inatakiwa na kifaa kwa sababu hiyo ambayo inavuja tunaita inavuja nini, mkandamizo, compression leakage, ambayo kujua ni ipi ambayo inavuja na inavuja kiasi gani, basi lazima uwe na compression tester. Ni geji ambayo inatumika kufanya kupima compression, ambayo sasa ile compression inatakiwa ilingane kwa kila cylinder, namba 1, 2, namba 3, namba 4, au kama ziko sita zilingane.
Kwa hiyo watakaopima watakaoona iko chini ya kiwango, na wanapima sio kwa kuangalia hiyo, unaangalia na mtengenezaji alipima, alitengeneza hii compression iwe maximum kiasi gani. Kwa kama ufikii maximum iko chini sana, basi ujue pale kuna leakage ya compression ambayo sasa ndo tunakwenda kuangalia na kukata sindaidi kabisa kuona ndani kuna kitu gani. Ni kama vile unafanya operation kubwa.
Wengine wanasema hapa inabidi ubadilishe engine hapo. Wengine wamekuwa hata wakisema sasa ishaanza engine kumisfire hivyo ni kuibadilisha kabisa. Wewe mtaalamu unasemaje baada ya kuifanyia overhaul?
Unajua siku hizi tunachoogopa kuifanyia overhaul au mafundi wanavyoogopa ni kwamba tumekuwa na tatizo la spare fake ambazo zingine ziko chini ya viwango. Kwa hiyo unaweza ukasema fundi afanye overhaul, kwa maana overhaul ni kubadilisha zile rings, bearings na nini na nini, lakini block inakuwa ni ile ile. Lakini je, utapata spare ambazo ni stahiki kwa engine yako? Yaani ni original genuine spare utazipata? Na ukizipata utapata fundi anayefunga vizuri? Maana hapo kuna vitu viwili, umepata zile spare na unampata fundi ambaye anazifunga vizuri na engine yako iweze kufanya kazi kama ilivyokuwa inafanya kazi mwanzo. Kwa hiyo ni changamoto hizo mbili kubwa, na mafundi wa kufunga engine wapo, wapo, sio wengi lakini wapo,
Haya. Tukianga tofauti na zamani unakuta fundi anashusha engine huyu.
tofauti na zamani ile ambayo
Ni moja kama ya sifa kigezo.
anashusha anafanya nini, lakini siku hizi kwa hiyo mtu anaweza sasa kaopt kwenda kununua engine nyingine ambayo anaona inaweza kampeleka miaka miwili mitatu akafunga na maisha yakaenda.
Akaiweka hapo. Injini kuwaka, injini kuzima. Moja sababu kubwa, upepo ukiwa upo pale injini itawaka, lakini baada ya muda ukishapita pale injini inazima. Tukianzia hapo hapo.
Tuseme hewa, tuseme upepo.
Maana tuseme upepo, haya upepo basi tuseme hewa. Haya.
Hewa ina njia yake kutoka nje, inavutwa, inapita kwenye air filter, inachujwa, inatakiwa iende safi na iende kiwango kilichotegemewa. Na magari ya siku hizi yana ile tunaita MAF, mass air flow meter, ambayo hiyo ni sensor ambayo inapima kiasi cha hewa kilichoingia kwenye engine. Kwa hiyo ile mass air flow meter hewa ikipita kwenye filter tu inapima kiasi kilichopita pale. Kwa imepita kiasi fulani, inapeleka signal kwa nani? Kwa ile ECU ambayo ndio computer microprocessor ile. Yule anasema okay, kwa kiasi hiki cha hewa na parameters zingine ambazo zimechukuliwa kwenye mazingira mengine, sasa yule microprocessor anasema okay, mafuta yaende kiasi fulani. Sasa bahati mbaya ni kwamba yule amepima kwamba imepita hewa kiasi fulani ambayo anategemea ndio inaenda kwenye engine, lakini bahati mbaya katikati ile hose au pipe ile imepasuka, hewa inavuja. Kwa hiyo imepimwa kilo 1, inayoenda ni nusu kilo au robo kilo. Kwa hiyo mafuta kule yanatakiwa yaende mengi. Kwa hiyo utakuta mafuta yamekwenda mengi, hewa iko kidogo, kwa hiyo mafuta hayawezi kuchoma vizuri kwa sababu hewa haitoshi. Kwa hiyo itawaka kwa sababu kuna unajua wakati gari limesimama actually kwenye pipe kunakuwa kuna hewa ipo inasubiri kwamba uwashe engine ingie. Kwa hiyo inawezekana mwanzoni hewa ilikuwepo, ilivyoingia kule kawaka, wakati inatakiwa hela nyingine ije ikawa inavuja. Kwa hiyo engine lazima pipe. Kwa hiyo inawezekana hiyo tumezungumza kwamba inaweza ikachangia kwa kiasi fulani engine kuwaka na kuzima, kuwaka na kuzima.
Na kuzima. Kwa hiyo tukiachilia mbali hewa, mafuta yanahusika kwenye kuwaka na kuzima pamoja na moto, kwa maana ya spark plug zile kwenye kuchoma kwake.
Tukianzia na moto, moto unahusika au tuseme ile ignition system, mfumo wa uchomaji wa mafuta unahusika na kuwaka na kuzima. Kama ule wiring connection zake ziko loose. Unajua wiring maana yake kuna waya ambazo zinakwenda kwenye spark plug, zinakwenda wapi. Kama iko loose, inawezekana wakati unajua wakati engine unawasha ina mtetemo, ile vibrations. Inawezekana kale kawaya kanagusa vizuri, lakini ukishawasha kanaachia kwa sababu ya ile mitikisiko ya hapa na pale. Kwa hiyo kakiachia maana yake moto unakata. Unaona hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna loose connection ya hiyo wiring ya mfumo wa uchomaji, itawaka engine na kuzima ghafla. Kwa hiyo inakata moto. Kwa hiyo inabidi uwashe tena, moto inazima. Sasa watu wengine anaweza akawasha hivyo hata mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Anawasha inazima, anawasha inazima. Lakini cha msingi ni kwamba lazima ujue kwa nini engine inawaka na kuzima. Na unajua zile connection kwenye ignition system sio ziko mbali sana. Kwa mfano kwenye coil unazikuta kama iko loose, unaweza ukagusa gusa kwenye hizo wiring kama ziko zinaonekana, Ukagusa ukaziweka vizuri, na kama kuna moja iko loose itaonekana kwamba hii iko loose, utakuta umeikaza vizuri, ukiwasha inawaka. Kwa hiyo loose connection kwenye wiring inasababisha engine kuwaka na kuzima. Na hiyo sasa wakati mwingine inaweza ikawaka ukaondoka nayo, lakini kwa sababu gari linatembea lina mitikisiko, engine nayo inawaka ina mitikisiko, inaweza ikafika mahali fulani barabarani ikachomoka waya ule kwa sababu uko loose. Kwa hiyo katika njia na nini kwa barabarani ukashangaa gari imezimika ghafla. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna loose connection, yani waya haujakaza vile inavyotakiwa, haujaingia mpaka ikafika mwisho inavyotakiwa. Sasa inasababishwa wakati mwingine na mitikisiko, lakini wakati mwingine inasababishwa na kulichezea gari. Unajua yani kuna watu anaweza akachezea na maeneo ambayo hataki kufika na asijue nini kasababisha katika kushikashika hapa na pale. Kwa mtu wa kawaida ambaye ni dereva tu, huwa tunamshauri awe anakagua vitu vya msingi tu, akague mafuta, oili, akague maji, labda na kwenye betri pale, asiguseguse mara pengine ambapo anaweza kasababisha vitu kama hivyo kutokea. Na hata fundi wakati anafanya wiring yake ahakikishe kwamba anafunga vizuri, yani kuna pini za kufunga safi kabisa, connector zile awe nazo, ahakikishe kwamba amezifunga vizuri. Kuna fundi mwingine anaweza akafunga funga waya, ule waya kwa sababu mitikisiko unafika mahali fulani unaachia. Sasa kama umeachia ndio huo waya wa mfumo wa ignition, kinachosababishwa ni hicho kwamba ukiachia na gari inazima. Sasa likizima inakuwa shida tena, au unawasha ikiwaka kidogo imezima. Kwa mfumo wa uchomaji, hasa ukiwa na loose connection, inaweza kusababisha gari kuwaka na kuzima.
Tukija kwenye swala la mafuta, mafuta nayo mfumo ni ule ule kama kwenye engine misfiring.
Kweli mfumo wa mafuta unaweza kusababisha gari likawaka na kuzima, hasa kwenye kuna kitu tunaita relay. Relay ni switch ya umeme ambayo inawasha pampu. Inawasha pampu ya mafuta ili kusudi iweze kufanya kazi. Kwa hiyo unapo crank ile relay inaunga umeme kidogo mkubwa kutoka kwenye betri uende kwenye betri, kwenye ECU, ile electronic control unit iende kwenye pump. Sasa ile relay inaweza ikawa ina short circuit. Kwa hiyo ikiwasha inawasha, lakini wakati inaendelea short circuit inatokea, inakata moto. Sasa ile relay ile ipo kwenye switch box, kwenye fuse box, au kulingana na mtengenezaji alivyokuelekeza iko wapi, sababu ukisoma itakwambia iko mahala fulani, na ukifungua kama ni fuse box itakwambia hii hapa ni relay kwa ajili ya pump ya mafuta. Ile wakati mwingine inawaka, ikishawaka inawezekana ikanasa au ikawa tena haiwezi kwenda kuunga ule umeme kutoka kwenye betri kwenda kwenye ECU na hatimaye kwenda kwenye pump.
Naam.
Kwa hiyo mfumo wa mafuta, lakini kwa upande wa umeme, sio mafuta yenyewe, upande wa umeme ambao unakwenda kuwasha pump. Kama kuna tatizo kwenye relay na kama kuna tatizo kwenye connection tena katika ule mfumo wa umeme ambao unakwenda kuwasha pump, kuna uwezekano mkubwa ile engine ikawa inawaka na kuzima hapo hapo. Ukiwasha utakuta imepeleka umeme, lakini baada ya kupeleka umeme short inatokea. Unajua ni kama vile unavyoona hata nyumbani, inawezekana kuna short. Kwa unaweza ukawasha taa zikawaka au kila kitu kikawaka, lakini baada ya muda ikazima. Ina maana ile short ikishakuwa imechukua nafasi, system nzima inazima. Ndio ile tunasema circuit breaker, ina switch off, inazima. Sasa ni nini? Ni short kwenye mfumo fulani. Sasa kwenye mfumo wa umeme ambao unakwenda kufanya kazi kwenye pump, ikiwa kuna short circuit, lazima sasa wewe fundi ujue kwamba ni nini hasa mfumo wa mafuta unakwendaje, unatoka wapi, betri iko vizuri sawa, ile relay iko vizuri sawa.
Sasa swala hili ni la fundi peke yake ama sasa la mtu wa kawaida, dereva tu wa kawaida anatakiwa hafahamu?
Dereva si rahisi sana kufahamu hivyo vitu, sio rahisi sana kufahamu relay iko wapi, na hata kuitoa na kuipima hawezi kujua, kwa sababu kupima relay unahitaji ufundi wa nyongeza, kwamba kuna fuse, dereva anaweza akaiona kwa sababu fuse ni kitu kinachoonekana, unaona waya ule pale umepita, umeblow, umeungua. Lakini relay yani ni ka component, connection zake ziko ndani, na kupima kujua inafanya na wakati mwingine relay unaweza kukuta unapima unakuta inafanya kazi kwa nje, lakini ikiingia ndani kumbe inatengeneza short. Kwa hiyo ni vizuri ukajua relay ni nini, inafanyaje kazi na nawezaje nikapima. Kwa hiyo sasa ni swala la kiufundi. Kwa mafundi ambao nafikiri tunafanya kazi, inabidi ujue kwamba kama gari inawaka na kuzima, mfumo wa moto kwa maana ignition system uko vizuri kabisa, hauna shida, basi njoo kwenye mfumo wa mafuta ambao ni wiring system ya pump. Kama kuna loose connection au relay yake na short circuit au mfumo wenyewe una short circuit, Unaweza kusababisha engine ikawaka na kuzima hapo hapo.
Naam, haya, nikushukuru sana mtaalamu mhandisi Michael Jackson Kyando. Lakini kabla tujamalizia, tunaweza kuona dalili za awali kuelekea katika matatizo haya ya kuzima gari, ya kuwaka na kuzima au pengine kumisfire. Kuna zile dalili za awali tunaweza kuanza kuona kwamba gari hili linakoelekea ndio linaelekea kwenye hatua hizo, au yenyewe matatizo haya yanaanza moja kwa moja?
Hayaanzi moja kwa moja kivile, ni kwamba kuna wakati linaweza likawaka likazima, ukiwasha tena linaendelea, inachukua muda mrefu kidogo, halafu tena ukija kuwaka ukawasha likazima, alafu ukiwasha tena linawaka linaendelea. Kwa hiyo baadaye linaanza kupunguza zile interval, mwisho wa siku inakuwa sasa linawaka linazima kabisa, inawaka
Lakini hayo yote na mengine mengi lazima awepo fundi mjuzi ili aweze kung'amua, kujua tatizo nini. Maana unajua kuna mafundi wengine wakawahi kwenda kukata check engine light pale.
zile unakata na badilisha.
Unakuta akishaona kwanza kuna changamoto hivi anakwenda nakata check engine. Sasa kwenye kudiagnosis huku, kugundua changamoto hizi, kuzipatia tiba, lazima awepo fundi mwenye umahiri.
Sawa.
Na hata kama ukienda sehemu, unajua bwana, katika masuala ya ufundi vitu viwili mimi naona mtaalamu hapa. Kwanza vifaa, cha pili na usafi wa eneo lenyewe na yule fundi mwenyewe.
Sawa sawa.
Unajua usafi sio maeneo, hata ufundi usafi ule smart wake kwenye kazi. Hilo ndio jambo la msingi. Au unazungumziaje katika hilo?
Sawa. Sasa hapo umezungumza kitu kizuri tu ambacho tuna changamoto kwenye hizi workshop zetu wakati mwingine, na hatujui nzuri ni ipi, mbaya ni ipi.
Naam.
Kwa mtu anakwenda hivyo hivyo, lakini nafikiri kwa favor ya kipindi, kwa sababu kipindi ni kwa ajili ya jamii, si ndio? Nafikiri kuna umuhimu sasa tunaweza tukaenda kufanyia hata vipindi kwenye hizo workshop zetu. Kama kuna mtu anaweza kaa na gereji yake anataka tuone ikoje, si ndio? Anaweza akawasiliana na mimi. Bana, njoo uone nachokifanya hapa. Mimi ni fundi na mafundi wajuzi wako smart na wanavaa uniform nzuri. Maana tuachane na ile mila ile na desturi kwamba fundi mzuri ni yule
Ukimkuta mchafu amechafuka grisi, wengine huwa wanajipakaga.
unaona mpaka kwamba sasa
Kama mimi nikikuona unakuja huko ili nione vizuri, najipaka hapa, najikandika vizuri hapa.
kwa maana kwamba yule ndo anajua mimi ndo fundi. Kwa hiyo anaweza akaniona mimi akanipigia simu, nafikiri namba yangu 0762 24 46 47. Kama una gereji ambayo unaona kabisa kwamba hii gereji hii mhandisi atakuja hapa ataadimaya na ni mfano wa kuigwa
Naam. Na una mafundi wa juzi na vifaa.
na vifaa basi tutasema okay, hapa tuko hivi na hivi na hivi, basi tuwasiliane, tunakuja hapa tunaona.
Haya, lakini vile vile angalizo katika hiyo simu, hiyo nambari ya simu ambayo imewekwa hapo, tafadhali usipige, tuma message kama una
Ehe, ni kweli.
garage, una sehemu ya kufanyia kazi.
Tuma message tu.
Tuma message kwa sababu ukipiga haitapokelewa.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo tunaomba hilo kama linawezekana, vinginevyo nashukuru sana.
Naam. Naam, nikushukuru sana. Asante sana.
Karibu sana.
Mtazamaji wa ITV, tamati ya kipindi hiki cha usafiri wako. Huyo ni mtaalamu mhandisi Michael Jackson Kyando akihitimisha engine diagnosis. Tumeangalia katika nyakati mbili hapo, ama katika maeneo mawili ambayo ni changamoto, engine misfiring, lakini vile vile pamoja na yote kuwaka na kuzima kwa engine. Mimi naitwa Benjamin Mzinga. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki tunasema hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata, bila kusahau shukrani sana kwa kameramani wangu Agnari Miala, lakini vile vile bila kusahau soundman wangu Bwana Gerard Gumbo. Shukrani sana kwa wale wote ambao wameendelea kuwa nasi. Endelea kutazama ITV Superbrand Afrika Mashariki. Mimi ni Benjamin Mzinga.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Superbrand Afrika Mashariki.